Sorghum that makes most keg in Kenya. I had a talk recently with new senator for Nakuru, who is the owner of Keroche Industries, and asked her, why is it that only EABL buys our sorghum, the white one that our people call, is it called Godam? Eh? Gadam. Why is it that Keroche does not sell? Why do you have to use other products? And she promised that she's going to give EABL a run for their money in Tharaka Nithi. When we have competition and people who buy our sorghum, then we have better prices. And that is what we are looking forward to. We already have an organization, which is an investment organization that is operating from Mukothima Grain Stores, that we gave them, knowing very well that this is a government facility. They're not paying rent, but we gave them a rider under condition that the price of ndengu that is bought from that grain store in Mukothima, if one day it goes below 100 shillings, then they have no tenancy. So what we have done is we have bought for you minimum guarantee price for your grains if you take them to the stores. We know we have a problem with aggregation centers and transport there. We are working on it with the others so that it does not become a one-stop shop for one person, but we'll have several of them who are buying from there. We want to tell our farmers who do green grams that we'll move away from the brokers who normally make you poor by creating artificial competition and they come to buy from your house and cheat you about or lie to you about what the other neighbor is selling. We'll continue strengthening our aggregation centers so that we can have collective marketing power. And that is where we want to go. Value addition, of course, is the way to go. We have no reason for you to sell your green grams in a sack. Then somebody else just goes and sorts it out, puts in nylon paper, and places it in the supermarket and fetches twice the money that you sell. That is why last year we started a program called KSAP, and as late as 2 months ago, we have one of our producer organizations here in Kajuki that we have bought 4 machines worth 10 million to sort, clean, and package green gram so that from here they go to the market, supermarket directly with a price tag of Tharaka Nithi green grams. That is a program we would like to replicate almost everywhere because it is possible. That value addition is a small thing that looks so big, but it makes the difference that you require when it comes to fetching more for your product compared to what you fetch when you sell a low product. Lastly, we cannot do all those things that I've talked about without revenue. The revenue allocation from national government does not increase exponentially with our needs. People have been talking about how much Tharaka Nithi normally gets from the national government when it comes to equitable share. Our new elected senator is here. He used to be an MCA, now you'll know why we usually have no money when you go to Senate. Because the little that is given there, when it's put on the table, all the counties need to put a straw there. It is hardly possible that you may never get beyond the 5 billion mark if we ever get there for the allocation of Tharaka Nithi County. So whatever else we need, we have to get it from Tharaka Nithi County. We do not need to overtax our people. Our people pay taxes very well. Our biggest problem is in our formula for that revenue collection. And I want to put my people who are in revenue collection on notice. I know we have been very good friends during campaigns. You told me everything that you need to tell me. You even danced for me. You gave me a goat. I was very happy. But that was Christmas, holidays over. The revenue for Tharaka Nithi County must get to the coffers. It must get to the account of Tharaka Nithi County. The manual collection of receipts has come to a stop. Those of them who normally play around or sabotage the gadgets that we use in collecting revenue, it is going to be a crime in Tharaka Nithi.
We have to improve the efficiency. And I'm telling you this, my people, because it has worked. When you gave us office in 2017, the county government of Tharaka Nithi was collecting 79 million per financial year. We did semi-automation. We started with ensuring that you pay through M-Pesa, and a few of them threatened me. These M-Pesas maybe even belong to me. I told them I don't care. We went ahead and brought now an automation system that enables you to pay without having to pay directly to our collectors. And our revenue increased from the 79 million, and I want to tell you, last financial year, we closed the year at 259 million from 79 million. Because of those measures that we took to make sure that we have adjustments, that we don't have wastage. Ask our Mama Mboga here whether they were forced to pay more. They did not pay more. In fact, some of them paid less, because instead of collecting every day, we gave them an encouragement to pay per month or per year. And we had our money. I want to assure you that we're going to be more thorough in the revenue collection. We are going to introduce new avenues. The rich people you are here, please don't look at me badly, because you have been doing building constructions without paying the license for excavation. You find people who have excavated sewage and things around the village and they don't pay. You have been using unapproved plans. From that department only, we are targeting collecting 100 million by financial year. That department of construction. Don't look at me badly if you're going to construct. Why, you want me to collect revenue from Mama Mboga? If you can be able to do a building around the university for 100 million, why can't you be able to afford to give 1 million to Tharaka Nithi County so that you can be able to build a market, so that you can be able to do a school next to your building, so that the people who are your neighbors are also better facilitated, or they are better, they are good, they are facilitated like you, and you can be good neighbors with everybody not being left behind. I know that is not a very popular statement, and that is why I don't base my political career on support by rich people. My bank is normally the Mwananchi, Medho. That is why I like going. And I'm saying that doing very well, that I'll also do constructions, but please, let us bridge the gap. Those who have capacity, let us also help the poor in paying. Ama aje watu wetu? That is where we want to go. In conclusion, my friends who are in the national government here, the county commissioner, the security team, DCCs, chiefs and assistant chiefs, you are our friends. We have had very grueling campaign period, which sometimes had its own issues. I want to promise you on behalf of this team that is seated here, they look beaten, battered, but they have gone even through harder times. They have promised they're going to work with you, and I'm also going to work with you. There will be no problems of county government and national government. There will be our problems. Because the people here, we don't have county people and national government people. They are our people. County commissioner will not speak a different language from the governor, because we serve the same people. Thank you, Commissioner. We serve the same people. When I talk about road marshals on the road, and the county commissioner and the chiefs find that you're spoiling the road, they will not tell you that is the governor's program. They will tell you it's our program, the chief will arrest you. Those of you wondering what the road marshals will do. My friends, Waheshimiwa, who have been elected with me, and I'm happy that you've been elected in the Kenya Kwanza, most of them and a few independent. This term, I do not want issues. I'm your servant, I'll work with you. I have no ambition in becoming a governor in 2027.
So my ambition these 5 years is to be remembered as a man who moved Tharaka Nithi County from a poverty index down there to a rich county that is going to be felt in the future. So whatever you think I can do, Member of Parliament, for you to assist you achieve your goal, please do, because I'm not your competition in 2027. I know most of you want to be governors. I wish you the best. Me, I'll only be your supporter. I had special greetings from outgoing Senator Kithure Kindiki, Professor. He could not be here today because he's the lead counsel in the case that we have in the Supreme Court, the election petition. And we've also agreed with him, if Tharaka Nithi will not benefit from our leadership this time, there might never be any other time. With Kithure Kindiki up there as a minister, Kenya Kwanza, Muthomi Njuki down here, the governor of his county, Kareke Mbiuki here as my MP, Patrick Munene here as my MP, Gitonga Murugara here as my MP in Kenya Kwanza, Susan Ngugi as my woman rep, and Mheshimiwa Gataya as my senator. We have no reason to fail because we are all subscribers to the hustler narrative of pulling people from the bottom and taking them up. And that is where we said our theme these 5 years is leaving nobody behind. My MCAs are 99.9% Kenya Kwanza, hustler narrative, same manifesto. None of them has a different manifesto from ours. We have 12 out of 15 Kenya Kwanza MCAs. That is 90%. And I want to thank the people of Tharaka Nithi for doing that. The independent candidate, the three of them, were our people. They just fell out on the way because of competition. They subscribe to the same, and they have assured me we'll work together to deliver this. So our people don't hear about political wars. They want to hear about development wars, where you are competing with development, selling the agenda. Kurua na maendeleo, not political competition. Kana athiria. Gwatani rugono. Gwata ntai. Gwata rugono. Kwaina kanyamu getagwa Kanyau. Kanyau gekaraga muthitu, na gekaraga muthitu kenda kethirwa kaina security. Nontu ni konete nyamu imwe nene muno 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 thiini wa nthi ino itagwa njogu. Yaina miguongo iri, matu manene mangitandika gitanda kia muntu. Kuu kanyau gatura yonthe karumiririte nyamu itagwa njogu, nontu njogu igakanengera security. Indi njogu yaricaga nyaki na nyamu, kuu kanyau gageciragiria. Ntuku imwe ya matuku, kari muthituni, kona kamuntu kanini keobete giceko, kaina migui, ketagwa Muntu. Gaca kaugia njogu mugui kwa. Iria igana buria gukere, njogu yaringa nthi. Kanyau gakuthikiriria nyamu itagwa njogu, kethira iti mwo, kauria, "Iya. Koguo nyamu ino twithagirwa nene muno thiini wa nthi, kuu kuri mangi anene." Ndakinga 5, njogu ya kurengangwa na muntu ekira nyama cia njogu mubukoni na aumiria. Kanyau kauga, "Ti mbeterera, nkona uria munene." Karumirira mwene nyama kwa, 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 kwa. Akuite mbi? Akuite nyama. Agukinya mucii, muntu uria auga, "Iya, ng'ina wa gitari, ichira nyama." Muntu muka auma njikoni kwa, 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 ocha nyama nku abira njikoni, muntu murume atigwa baranja na miguu yake akithambagia. Kanyau kauria, "Iya, koguo tiwe munene, kwina munene."
Kanyau kathugira njikoni kwa kuria nyama ikurugwa. Antu metu anagacutha umunthi kuria umire, utithira kanyau gekari nja na muntu murume, kanyau kuma ntuku inu gekara njikoni baria nyama ciikaraga. Before 2010, before devolution, nyama cietu ciekaraga muthituni ku Nairobi. Utinkia ichene na Moi, utiona barabara ino twena twona. Utinkia ichene na Moi, utiona thoko iria twona baba. Kweria maurongo. Antu metu, devolution ni atunenkere nyamu itagwa ugatuzi. Into, resources, cienuka mucii njikoni. Antu metu, let us support mama in the kitchen. Kanyau gekare ku? Kanyau gekare ku? Nimegana mau kanyau gekare kitchen mune. Kanyau gekare njikoni? Kanyau gekare njikoni? Ni kuuga tukarie thirikari yetu, tutikwenda guciuka muthituni kuria twekaraga na njogu, ka twikare baba, nontu nibo into cietu igitite atia? With those very many remarks, I know I've not been able to mention everybody in this room, but I want you to know you are very special, who you made it to come here. Even those who are out there would not make it. I value you. It can only be a miracle that I'm standing here today having taken an oath to serve Tharaka Nithi, because you believed in me even in very difficult times. You believed in my deputy governor even under very difficult circumstances. You believed in my MPs and the MCAs who are said to be in opposition of government. We will not let you down. Thank you very much. May God bless Kenya. May God bless Tharaka Nithi. May God bless you. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante, tumpigeni makofi tafadhali mazuri zaidi. Asante sana, Mheshimiwa Gavana. Sasa umezungumza na watu wako na anamkua viongozi wengine ambao wameweza kuchaguliwa naye kwa pamoja. Itakumbukwa wakati tulikuwa kwa siasa, wakati mmoja tukisema metho, mnasema metho, metho, metho. Naomba sasa kwa heshima kubwa zaidi niweze kumkaribisha Deputy Governor Mheshimiwa Muisraeli aje azungumze kwa kifupi.
The presiding judge and the magistrate, His Excellency the Governor, Honorable Muthomi Njuki, the Speaker of the County Assembly, the Clerk of the County Assembly, members of Parliament elect, members of County Assembly elect, the chairman and members of the Assumption of the Office of the Governor Committee, the County Commissioner and national government officials present, invited guests, all protocol observed. Ladies and gentlemen, praise the Lord. My fellow residents of Tharaka Nithi, I take this opportunity to thank the Almighty God, our Creator, for making this wonderful day a reality. It is my esteemed honor to thank His Excellency, the Governor, Honorable Muthomi Njuki, for allowing God to use him to transit my services from the legislature to the executive arm of the county government of Tharaka Nithi. Having served the people of Muthambi Ward for 15 good years, first as their councillor from 2007 to 2013 as a member of County Assembly. For term from 2013 to 2022 as the MCA of the Tharaka Nithi County Assembly. I wish to extend my sincere gratitude to my lovely family for their support.
And to all the voters who supported us immensely and voted for us overwhelmingly. I commit to live to the oath of office which I have taken today with utmost honesty and diligently serve the citizens regardless of their political affiliation, social standing, economic status, or religious association. In this course of anchoring the governors in this task, I will require the support of all the residents of Tharaka Nithi. I therefore call upon all of us to buy into the Metho philosophy for the prosperous and decentralized county as it is the vision of Tharaka Nithi. God bless Kenya. God bless Tharaka Nithi. God bless you all. The inhabitants of Tharaka Nithi, I know you know very well. My signature was by singing Kigoco. And I know by that Kigoco, God has been seen in our life. Because I want to overcrown it by just singing a small stanza today. And they say, Isiraeli baringa iria itune, nĩbehoneire magegania ma Mwathani, tondũ thũ ciao iria ciamaumĩte thutha, Ngai onire nĩ wega inine na mai, nĩ rwĩmbo rwerũ ngũina mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩ mbere yaku Mũmbi wa thĩ na wa igũrũ, nĩ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ mamega, ona manene itangĩhota gũtarĩria. So, my fellow inhabitants of Tharaka Nithi, I am assuring His Excellency Governor Muthomi Njuki that I will give him a maximum support to be able to deliver to our electorate, because it is our core mandate to ensure services are delivered to our people. God bless you. God bless you once again.
Asante, tupigeni makofi tafadhali ya Mheshimiwa Deputy Governor, Mheshimiwa Nyaga Nderemia Muisraeli. Na tukifika hapo sasa, mgeni wetu wa heshima, mabibi na mabwana na wageni wote ambao wameweza kufika hapa, najua ni wakati wa furaha na sisi sote tumefurahi. Na Waswahili husema wimbo ni sabuni ya nini? Wimbo ni sabuni ya nini? Nontu nukumbona tebu na metho maere. Nataka tumwalike msanii mmoja ambaye atatubariki na wimbo kwa dakika 1 au 2. Msanii, ladies and gentlemen, wale ataweza kusimama, tutasimama, tutaimba na yeye. Anaitwa msanii Joyce Ng'ang'a.
Haleluya! Simama upige makofi yako hivyo kwa sababu ya ushindi wa gavana wetu. Aha.
Matigire matũthikana nĩguo tũroke, makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ. Tĩri watũnungĩrĩra tũgĩkunũka, na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ.
Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga.
Mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩkũragio no Ngai.
Wapi nduru hoye? Makofi hivyo, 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 hivyo. Aha, akeregwo. Aha. Haleluya. Heni.
Thĩna ũkanjĩraga ngoro ĩhorere, thĩna wa ũmũthĩ nĩ ũira wa rũciũ. Magerio maingĩ hakĩra ngoro ĩkirĩrĩrie, ndĩkĩgerio na igerio ndehota gwĩtiria.
Wapi nduru kwa gavana wetu hoye? Haha, haha, hivyo makofi. Aha. Kanua karĩa gakwĩrire ndũngĩteithĩka, kau
Kanirie nĩ thĩna no maroria wonekaga.
Wapi shauti twende zote?
Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai.
Ende ohaga. Ende sina waneo. Ah. Luka kwa Yesu hivyo, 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 hivyo. Aha, aha. Aiya. Aha. Akerego. Eh.
Mũciari no ariganĩrwo nĩ mwana wake, no Ngai ndangĩriganĩrwo nĩwe. Mũndũ mũmeneku akamwendera, mbeũ yake akamĩmenyerera.
Tuseme zote.
Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai.
Ende ohaga. Ende sina waneo. Wapi nduru ya gavana wetu? Aha, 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 aha. Akeregwa. Aiya. Ushindi ni wetu. Ushindi ni wetu. Aha, aha.
Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai.
Aha. Ende ohaga. Aiya. Kwa sauti tena tuseme.
Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai.
Ah. Ngai. Aha. Eh. Luka kwa Yesu, Luka. Tuseme we Emmanuel mweki wa maya. Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya. Mbeũ ya Ngai. Mbeũ ya Ngai. Aha. Mwĩkĩra hinya mũhonania. Mkono juu, mkono juu. Ite mbeũ ya Ngai. Aha. Eh. Eh. Guoko gwaku kũndindĩkagĩra. Eh. Aiya. Wapi shangwe kwa Yesu hoye? Aha. Ngai. Aha. Hivyo mikono hivyo. Twende hivyo, twende hivyo, twende hivyo, twende hivyo. Ah. Ite mbeũ ya Ngai. Ĩngĩkinya mũico wendo kinyaga. Aha. Eh. Eh. Ĩkĩra gĩaku nĩkĩkũinagĩria. Aha. Tuna ushindi wao. Wapi shangwe na vigelegele? Si wao ni beo. Si wao ni beo. Si wao ni beo. Hivyo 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 hivyo. Makiria. Woitĩri wa tũnungĩrĩra. Aha. Kona tumalizie zote hivyo. Eh. Neguo. Aha. Aha. Eh. Ikibamba sana wapi nduru hoye?
Asante, asante sana, tuketi tafadhali. We, tumebarikiwa leo, ni siku kubwa zaidi. Waswahili husema ni sherehe za ndovu kumla mwanao, wengine husema ni sherehe za kukata na shoka. Yote 9 10 ni kwamba sema vile wewe utafurahikia ukitaka kusema. Nataka sasa nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa zaidi kupitia ruhusa yake mgeni wetu wa heshima, Mheshimiwa Gavana wa jimbo letu la Tharaka Nithi, Mheshimiwa Onesmus Muthomi Njuki, pamoja na familia yako ambao mko hapa, Mheshimiwa Deputy Governor, Mheshimiwa Nyaga Mwisraeli na familia yako ambao mko hapa, nikubali niweze kutambua viongozi ambao wa tabaka mbalimbali ameweza kukusanyika hapa leo na kufika hapa ili tuweze kusherehekea kwa pamoja na kutoa semi zetu za pongezi kwa kiongozi wetu wa jimbo la Tharaka Nithi. Nikitambua Viongozi wa kanisa wote ambao wako hapa, najua tuko na viongozi wengi, wale waliweza kuomba, wametuongoza kwa njia moja ama nyingine. Tafadhali niruhusu nikueleze ya kwamba Mheshimiwa Gavana na ujumbe wako wamefurahi sana kwa nyinyi kufika hapa. Tafadhali tuwapigieni makofi. Vile vile nataka nitambue serikali kuu ikiongozwa na Bwana County Commissioner ambaye ni kiongozi wa usalama na vyombo vya kiusalama hapa katika jimbo letu la Tharaka Nithi. Nataka niseme asanteni sana na mjihisi mko nyumbani. We cannot take that one for granted. Tuwapigieni makofi tafadhali. Nataka nitambue two strong ladies ambao wametuongoza hapa siku ya leo, majaji wawili, hakimu na jaji, ambao wameweza kutuongoza katika hafla hii ya siku ya leo, na tumeenda kama tulivyotaraji. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tuko na viongozi wetu ambao wamechaguliwa, viongozi wale wamechaguliwa katika bunge la kitaifa na wale ambao wamechaguliwa katika bunge letu hapa, na haswa natambua Speaker wa County Assembly ya Tharaka Nithi, Mheshimiwa DJ Babu, DJ Bae yuko hapa. Tafadhali punga hewa kwa watu kwa ishara ya salamu. Natambua viongozi CEC ama mawaziri wa kaunti ya Tharaka Nithi ambao wamejumuika hapa pamoja na Mheshimiwa Governor ambao wameketi katika vikao hivi vyetu hapa. Natambua kuwepo kwenyu na asanteni sana kwa kufika. Na wakati huo huo nataka pia nitambue chief officers ambao wamefika hapa, jihisi muko nyumbani. Pia tuko na makundi ya corporate ambao wako hapa. Tuko na number of banks ambazo zimejumuika na sisi hapa na corporate bodies. Tuko na Cooperative Bank ambao wamejumuika nasi, tuko na KCB Bank, tuko na Family Bank, Transnation Sacco, Southern Star Sacco, Thamani Sacco, Solution Sacco na Equity Bank wamejumuika hapa kuleta pongezi zao kwa Mheshimiwa Gavana wetu. Asanteni sana kwa kufika hapa siku ya leo. Tuko pia na special groups PWDs ambao wako hapa. Asanteni kwa kujumuika nasi katika hafla hii kubwa na tena ya kukata na shoka. Nataka kwa njia moja ama nyingine nitambue kundi la Njuri Ncheke, wazee wa nguvu sana ambao pia wameleta baraka zake ama zao kwa uongozi wetu wa Tharaka Nithi. Asanteni sana jinsi umetambuliwa na mmekaribishwa katika hafla hii. Kwa njia spesheli nataka nitambue kwaya ya Moshoa ambao wametuongoza tangu asubuhi wakati tumekuwa hapa, na vile vile vikundi vingine ambavyo vimeweza kucheza na sisi. Tuko na Salvation Army Band ambayo iko hapa, tuko na Pole Pole Group kutoka kule Tharaka, tuko na Chuka Drummers na vile vile tuko na Kiera Dancers ambao wamechangia pakubwa katika kuleta burudani wakati tulikuwa tunaanza. Natambua CHVs kwa njia spesheli ambao wamesaidia serikali ya kaunti ya Tharaka Nithi kupiga hatua kubwa zaidi katika utekelezaji wa majukumu yake ya kiafya. Natambua nyinyi wegu Muringi Kura, mgeni mkubwa wa kuheshimika kwa Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Deputy Governor na viongozi wote hao wako hapa siku ya leo. Na nikisema hivyo nataka nitambue wale wakilishi wa bodaboda wako hapa, wakilishi wa mechanics, area managers, wakulima wa majani chai, hawkers, wakulima wa ng'ombe wa maziwa, wakulima ama wafanyabiashara wa mama mboga na washikadau wote Ambao wameweza kufika hapa siku ya leo. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tuwapigieni makofi kila mmoja wetu sasa. Najua tutaweza kupata nafasi ya kuzungumza sisi sote. Naomba kwa heshima kubwa zaidi, kupitia ruhusa yako mgeni wetu wa heshima, unikubalie sasa niweze niwalike viongozi wawili watatu kwa niaba ya wengine watoe semi zao za pongezi na heri njema katika uongozi wako. Na nataka nimuite Reverend Brother kwa niaba ya hao wengine sasa uje uzungumze tu kwa kifupi. Reverend Brother, ukuje uzungumze kwa kifupi.
Bwana Yesu asifiwe. His Excellency, the Governor of Tharaka Nithi County, this second round in our county, his Deputy Governor, members of the clergy who are here, led by our Bishop Mugambi of Meru Diocese, all leaders elect and leaders in administration of our government, good afternoon. I am not Reverend Muratha. I'm Samuel Jagi of MCK Tharaka Synod. Reverend Muratha is my chairman. In this county, I am the vice chairman. And I thank him for giving this chance to speak because he took the chance of praying. Bwana Yesu asifiwe. I thank God for what has taken place during the time of electioneering. But God had chosen. He chose the leaders we have today. He chose our governor together with his deputy, all our leaders. God has chosen. And now, may I read this statement on behalf of the National Council of Churches of Kenya, Upper Eastern Region. Your Excellency Muthomi Njuki, Governor, Tharaka Nithi County, on behalf of the National Council of Churches of Kenya and on my own behalf, I congratulate you on your election as the Governor of Tharaka Nithi County. This is a great achievement in your life, and we are sure you will always remember with joy and honor during your time in office. Your Excellency, the Bible in Proverbs 29 and verse 4 observes that by justice a king gives a country stability, but one who is greedy for bribes tears it down. We now urge you to single-mindedly focus on your constitutional mandate bestowed on you by God through the people of Tharaka Nithi County. You will have a great legacy as you endeavor to make devolution a meaningful success through equitable and just service delivery that is premised on and response to the needs and the priorities of the people. If you do this, your administration will adequately, effectively, and efficiently address the different socio-economic challenges facing the residents.
These were captured well in your manifesto, and the manifesto the citizens shared with you. It is indeed our hope that in your office you always have the words of our national anthem before you as a reminder of the vision and the mission of our nation. O God of all creation, bless this our land and nation. Justice be our shield and defender. May we dwell in unity, peace, and liberty. Plenty be found within our borders. Your Excellency, as you take up this position, we assure you of our support and the collaboration. We in the NCCK will always pray for you, and we are available to partner with one government to deliver on its mandate. May God bless you. May God bless Tharaka Nithi. May God bless Kenya.
Naam, sodakta na asante sana. Wakati huu sasa, kwa ruhusa yako mgeni wetu wa heshima, naomba sasa unikubali tuweze kumuita mwakilishi wa serikali kuu ambaye tunafanya naye kazi kwa pamoja, County Commissioner wa Tharaka Nithi County, aje atuzungumzie na atoe ujumbe wake wa heri njema, na vile vile atangulize viongozi wengine ambao wameandamana nao siku yetu ya leo. Karibu sana County Commissioner.
Wageni wetu wa heshima ambao ni governor wetu mpya, Mheshimiwa Your Excellency Muthomi Njuki, na mwenzako His Excellency Mwisraeli Nyaga, and your first ladies, my Lord Bishop Salesio Mugambi, members of the clergy, the presiding judge and chief magistrate, the county security committee, members of parliament, the senators, women rep, wananchi watukufu, mugeni, mugeni kaire. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu ni mwema na kila wakati. Yangu mgeni wetu wa heshima au wageni wetu wa heshima ni kuwapongeza. You fought a very good fight and you have finished the race. Na sasa ndio kazi inaanza. Mimi yangu ni kuhakikishia ya kwamba wakati nilipotumwa hapa, si ilikuwa ni stronghold. Si sote tunajua ya kwamba Tharaka Nithi ni stronghold. Nani ambaye anataka kuachilia msichana mrembo? Si ukimpata, si lazima ujaribu kwa kila njia. Mheshimiwa Governor, msichana umemchukua. Mimi nilikuwa nimetumwa kama intermediary, sasa soke tujaribu, sasa soke tumbembeleze msichana, tukajaribu sasa soke kucheza, lakini ukacheza zaidi, msichana ameenda naye. So kwa hivyo yangu ni kukuhakikishia ya kwamba sisi kama watumishi wa serikali, we are impartial. Yeah, we serve the government of the day. Na ningependa wale ambao nini mko hapa County Security Committee, you up, stand and salute ya the governor. Asante sana. Machiefs wale ambao mko hapa, you up, stand, ya the governor. So siasa imeisha.
Na sisi sasa soke tuko hapa, si ni kazi, kazi iendelee. So sasa soke mimi sina mambo mengi ya Mheshimiwa Governor, lakini kukuhakikishia kwamba tutafanya kazi pamoja na wewe. So kwa hivyo yangu ni kukuhakikishia ya kwamba serikali kuu ya tutasimama na wewe. Tumemaliza kipindi cha kazi. So nimeambiwa ya kwamba leo vaa uniform yako ile number 1, sasa uende sasa umpatie His Excellency the Governor the salute, ndiye ajue ya kwamba sasa amekalia kiti cha uongozi. So na naipiga pia mimi. Ya mwisho, kwa kuwa sisi ni watawala, hatuna mambo mengi ya kusema, ni ya kwamba wale wote ambao walikupigia kura ni wako, watu wako. Hata wale ambao hawakukupigia kura ni watu wako. Wote washike mkono, tuendeshe mbele kaunti yetu ikuwe kielelezo. Nimesikiza vizuri manifesto yako na ukiitekeleza, I can assure you that Tharaka Nithi County will go very far. Asanteni sana wananchi. Shukrani.
Asante sana. Asante sana County Commissioner. Diunembi. Diunembi. Nukumbona na metho. Ukeria njara. Asante. Mheshimiwa mgeni wetu wa heshima, najua tuko na viongozi wengi ambao wangependa kuzungumza. Tuko na viongozi walikuwa wanataka viti hapa, lakini nafasi itakubali. Naomba sasa mnikubali tu kwa niaba ya area MCAs elect tuite kiongozi moja, Mheshimiwa Gaturo, zungumze tu kwa niaba wengine na pia uwenyewe uweze kuwatanguliza. Karibu Mheshimiwa Gaturo.
Asante, asante. Your Excellency, the Governor of Tharaka Nithi County, Your Excellency, my brother, my age mate, Deputy Governor Muisraeli, all protocols observed. Kwa niaba ya Assembly ama MCAs wote elect, nitaomba tu kwa ruhusa yako tukuje hapa mbele. Kwa ruhusa yako, kwa sababu hawa wageni wote ni mzuri wawaone, ili mtu aseme jina lake tu peke yake na ward yake peke yake, hakuna kuongea. Hivyo tu ndio ningeomba. Tafadhali naomba jina peke yake na ward yako.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Joseph Kinyua Njagi ama Kinyua ZDM kutoka Chiakariga Ward. Mungu awabariki.
Makofi kwake, makofi kwake. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Tumukumieni Yesu Kristo. Mbetagwa Maogo Morris, MCA Muthambi Ward. Asante sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina ni Justin Kithinji, MCA Magumoni Ward. Congrats to the governor, to the deputy governor.
Tharaka Nithi hoye.
Oye.
Kamunyo Kennedy jina langu, Marimanti Ward. Mungu awabariki.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Sylvester Mugao, MCA Gatunga Ward.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mbitagwa Gakuota, MCA wa Mwimbi.
Bwana asifiwe. God is good.
All the time.
Nyaga Marengo, MCA Mukothima. Congratulations, Governor.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Congratulations Bwana Governor, Nyombeta wa Joseph Jero Ing'ara, MCA Igamba Ng'ombe, hapa tuko. Karibuni sana hapa Igamba Ng'ombe Ward. Thank you, Governor. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bita wa Gitonga wa Kithuka aka Kabogo, Nkondi Ward.
Bwana Yesu asifiwe. Mbitagwa Elizabeth Gatiria Wambae from Ganga Ward. Governor, congratulations.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Mbetagwa Anita Karemi Mbae, MCA Marian Ward. Congratulations, Governor. I believe we'll work for the people of Tharaka Nithi County.
Thank you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ntwiga Kinuthia, Mithero Ward.
Bwana Yesu asifiwe. Mugeni Binde. Mbitagwa Franklin Mawiro Wanyaga kuma Chogoria Ward. Congratulations Governor, tutafanya kazi pamoja.
Bwana asifiwe. Mbitagwa Jacob Murimi Ndeke Kiriko, MCA Mugo Ward. Congratulations, Governor.
Asanti, asanti. Hao wote ndio MCA elect wale tuko nao, na kwa niaba yao wote nataka kuchukua nafasi hii niseme governor na deputy governor, congratulations. Sisi ile tunataka kusema ni ya kwamba kama vile umesema kwa hotuba yako, ni kweli the 39 bills ile tumepitisha the second assembly, sisi hatuendi hata kupitiza ingine. Tunataka kuhakikisha ya kwamba hiyo yote imefanya kazi ili tuone watu wetu wa Tharaka Nithi wamesaidika. Ya tatu, nataka kusema kama assembly, sisi tunakuja kufanyia Siambai kazi, tutafanya kazi pamoja na wewe na executive, na tunakuhakikishia ya kwamba sisi pale tukiwa watchman pale chini kabisa, tuta make sure executive imefanya kazi. Kwa hivyo congratulations and may God bless you. Thank you.
Naam, asante sana Mheshimiwa Gaturo kwa ujumbe wako na vile vile kuweza kumpongeza gavana wetu. Tukiwa hapo assembly, nataka nitambue clerk wetu ambaye yuko hapa, Bwana Sikoya. Asante kwa kufika na kujumuika nasi siku ya leo. Tukifika hapa, Mheshimiwa gavana wetu, mgeni wetu wa heshima, nataka nitambue kuwepo kwa Mama County wa Tharaka Nithi, Mheshimiwa Susan Mwindu, aje azungumze na pia peane hongera zake.
Asante sana. Kwa heshima kubwa sana ya mgeni wetu wa heshima leo, His Excellency Governor Muthomi Njuki na deputy yake ambaye ni amekuwa mwenzangu pale Assembly, Mheshimiwa Nderebia Mwisraeli, wake wao wote, wachungaji wote wakiongozwa na Bishop wa Diocese of Meru, Salexius Mugambi, viongozi wote ambao wako hapa kutoka national government mpaka county government na wananchi watukufu wa Tharaka Nithi County. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Na twana nivai. Asante sana. Jina langu ni Susan Goge wa Mwindu, Woman Rep elect Tharaka Nithi County. Langu hapa tu siku ya leo ni kusema hongera Governor Muthomi Njuki pamoja na naibu wako. Imekuwa kazi ngumu najua. I've watched you traverse this county selling your signature riu ni metho. Watu wengi wakatoka kucounter this signature of yours with the one that I wouldn't want to mention here. But you've really worked hard. I've really showed us that you don't just work very hard, you also work very, very smart. Umefanya vizuri, ukachapa kazi, ukakuwa smart, na wananchi wa Tharaka Nithi County wakakuchagua tena. Umekuwa kiongozi wetu pale assembly, tumekuwa tukikufuata sana sana, tumekuwa sana kwa mlengo wa Kenya Kwanza, na nashukuru Mungu that we've been elected under the coalition of Kenya Kwanza. Kama mama wa kaunti hii, nitaunganisha wote. Nitasimama kama mama, wewe ndiye baba wa kaunti hii, mimi nitakuwa mama, tutashikana, we keep our differences aside and work for the people of Tharaka Nithi County. Kumekuwa na tofauti mingi.
Haijakuwa rahisi, lakini sasa ni kuchapa kazi. When I was campaigning, especially in Chuka, nilikuwa nasema hivi na nikubali niseme kwa Kitharaka. That's why I always say that utamaduni wetu huenziwe. Ndathia Chuka nkabera atiriri, Mutharaka i mwana wa Chiambandi, Muchuka i mwana wa Chiangoi. Nkabera Chuka bimbetegeriani, tio tukubwetegera tubunenkere mwana wa Chiangoi atagware akathwana ari baba wetu. Nkabera ntu Muchuka imuruajia etegeriani nako kari ga Chiambandi getie nara Nairobi kota na muthakwa Chiangoi tupeleke kaunti ino mbere. Nkaboria atiriri, ibo kuona tukibwirwa muthakwa Chiangoi ari Kathwana na mwarwa Chiambandi ari Nairobi, bakambira I thank God so much that this has really been actualized. It has been my dream. Kile ambacho nimeangalia kutoka wakati governor alikuwa anaongea na wa county commissioner, kuna kitu nimekuwa nikiombea, that this county headquarters remains a real county headquarters. Kathwana inuliwe. Na naomba kwa sasa county commissioner na wa governor and the other leaders, let us actualize this county headquarters. County headquarters ino icheretwe kwa hali na mali. Tafadhali wale viongozi ambao wamekwamia pale Chuka, teremkeni, county commissioner waongoze. Hii county headquarters ikuwe county headquarter. And you know I've really showed it. Renda aromba getendera gekoronti waterere akua rionde ario kwa bonde ngakikishia kwamba tukureta county headquarters ya registrar of births and deaths. Your Excellency, the county commissioner, you know how much I've lobbied for this. I've already demonstrated them that county headquarter must be a real county headquarter. That you know ndalobbied through registrar of births and deaths. Na ndahakikishia kwamba registrar of births and deaths akoya mwanka wa county commissioner, akishia kwamba tukuona county commissioner na tunenkera ofisi ya registrar of births and deaths, na thino tutwe na county registrar of births and deaths tuchwerete agukara ari kiereresho. So akoronti wakaere through me botithina. Kwa hivyo county commissioner, kama vile the registrar of births and deaths ametushia kwamba ameteremka mpaka Kathwana, viongozi wote ambao wanahusika kwa kaunti hii, naomba wote wafunge virago wateremke mpaka hapa Kathwana. Sawa? Ndio hii county headquarters iweze kuendelea. Kila kiongozi awajibike akae hapa Kathwana. Sawa sawa. Nikifika hapo natamatisha hongera zangu nikisema Mheshimiwa Governor, tuko pamoja. Tutafanya kazi pamoja. Mbetaga ukambera ginwa county gugukomba ncho tukombarukie. Tugeta tongoria baba ngi kuna Mheshimiwa Kareke, Mheshimiwa Pato, Mheshimiwa Jinji, Mheshimiwa Senator Maidan and the MCAs. Tunaangalia na ndio tuweze kuendeleza hii county. Tukiwa tuwe so self-centered, we keep our differences kando, tuona kanya kare na national government. Tukauria terere Mheshimiwa Kareke, Mheshimiwa Senator, Mheshimiwa Pato na Njinji, no mwinyerie. Sana sana gitiki gya kwa affirmative action ya kukiria baba rende mwankego. Ndere kio kwera terere Mheshimiwa Governor. Tabora turauga turi kwa Kenya Kwanza, bottom up. Let us identify the bottoms of Tharaka Nithi County, tuinue kutoka chini kwenda juu. Kwa hayo machache, asanteni sana. Na nimesahau kusema ya kwamba congratulations to the second assembly of Tharaka Nithi County. Hii assembly imetoa viongozi watatu. We now have our deputy governor who has been the second assembly, we have our senator who has been the second assembly, and then me. Kwa wale ambao wamechaguliwa sasa my MCAs, tafadhali look at growth. Grow and develop so that we develop Tharaka Nithi County. Thank you very much. Be all blessed.
Asante, asante sana Mama County Susan Ngugi wa Mwindu. Waswahili husema mwanzo wa ngoma ni lele, kuzaa ni kwema, kuengaenga ndio matanga. Mwana tumemzaa, tumemtotoa, tumlinde na jicho la vipanga, ndio kaunti iweze kuendelea mbele. Na tukifika hapa, naomba sasa kwa ruhusa yako mgeni wetu wa heshima, unikubalie sasa niweze kumuita seneta mteule Mheshimiwa Mwenda Gataya aka More Fire.
Oh, thank you, Your Excellency, my brother Mheshimiwa Onesmus Muthomi Njuki, my very good friend Mheshimiwa Mwisraeli, my fellow members of parliament, I can see Mheshimiwa Gigi there, I can see Mheshimiwa Pato. I can see Mheshimiwa Kareke Mbiuki. We have the members of the clergy. I'm proud to see my bishop here, Bishop Salesi Mugambi. I can see the administrators led by our county commissioner, who has just confessed that he was not neutral. But of course, he was serving the government of the day. Today is a big day. I'm happy that if it's Muthomi Njuki who has been sworn in, then I'm very sure it's a very clear manifestation that we have a living God with us. Because Muthomi Njuki has gone through hell. Muthomi Njuki has faced trumped up charges. Muthomi Njuki has been called names. Muthomi Njuki has been through all things that anyone would not be associated with. I'm happy that Tharaka Nithi people stood up with Muthomi Njuki. Can you please clap for yourself? And I have even picked quite a lot from the lady who was singing here some minutes ago. She categorically said that mbeu ya Ngai ĩtioraga. And I want to say that Muthomi Njuki and the entire leadership, especially the political leadership of Tharaka Nithi, is a true sense of God. Can you clap for those true sins of God? My brother Governor Njuki, you have been very elaborate in your inaugural speech because you captured quite a number of sectors. And I want to be a witness to these people of Tharaka Nithi that what exactly you have said in your inaugural speech is going to be implemented, because I know you. I've worked with Muthomi Njuki for 5 years, and I've always been telling him, yours is not even about politics. Yours is a passion. It's a passion to deliver. It's a drive. It's something inborn in him. Kindly clap for your governor. You know, people have misconstrued. There is a very serious misconception about the role of a senator. People have always said that during our campaigns, we could hear a lot of critics say, there is no way we are going to give Gataya senator and Muthomi Njuki governor because they are buddies. Who is going to supervise the who? Gataya cannot oversight Muthomi Njuki. Oversighting is not animosity. You don't have to fight the governor. The MCAs are supposed to oversight the governor. That one does not give them any mandate, maybe to fight the governor or to bring any element of animosity in the administration. We have agreed as elected leaders of Tharaka Nithi that we are going to form a very strong, formidable team, including Mheshimiwa Kareke there, Mheshimiwa Pato, Mheshimiwa Njinji, and we have bestowed that responsibility to Mheshimiwa Governor Njuki as our captain. Because, as you heard him say, the little money that we are getting in terms of our national share, the 5 billion shillings is too little to make any significant development. And under this arrangement, I want to assure people of Tharaka Nithi that we are going to be very, very, very vigilant. The entire team which is elected, so that we can complement what the county governments are getting, because the 5 billion is too little. In this county, we need dams. In this county, we need the big roads. In this county, we need industries. In this county, we need so many things that other counties are getting. And I want to assure you people of Tharaka Nithi that your senator is not going to let you down. Governors are given 15%. The MPs are given 2% of the CDF. That money is too little to make any significant difference that you can see. We have a whopping 83% which is left at the national government. That is why you see, if you go to some counties, you find big roads, tarmac roads. You find dams. You find big industries. And that is basically what I'm going to do in Nairobi. I will make sure that the entire country is here. Mheshimiwa, Our Excellency, that one does not say that I'm going to run away from my oversight role. That one does not say that I'm not going to say where we are going wrong, but I'm going to make sure that I am going to team up with the rest of the elected members, including my brothers, my daughter there, Madam Susan Ngugi, to make sure that we pull resources from Nairobi and make our county great. And we expect a lot of support from you because you are the people who put us in this position. Si ni kweli watu yetu? Mheshimiwa Njuki coined a very good slogan. He brought a very good phrase in his campaigns. And he said that you people kindly use your eyes, don't use your ears. And that is exactly what you did. Because you went around the county and saw exactly what Mheshimiwa Governor was able to do and what he did for those 5 years, and you elected him. All right? That's why there was that common phrase called Riu ni mbio, riu ni mbio. And you know, in his inaugural speech, which he has just concluded, he has said that he has no ambition to be a governor in 2027. So the whole exercise will be entirely to make sure that Tharaka Nithi is great. So I don't want to waste much of your time, Mheshimiwa Governor. I promise you my unwavering support. I will give you the necessary support where necessary, because I will be in Nairobi. Please don't hesitate to use me where you think I can be of use to this county. All right? Mheshimiwa Susan has just stated that we really need to make sure that we actualize this county. I'm happy, Bwana County Commissioner, and the rest of the county departmental heads. I'm happy, Mheshimiwa Patu, you have been able to initiate a very magnificent building up at Kathwana. We can see we have the county headquarters there. We have all the structures on board. I think maybe some few logistics here and there so that maybe we can have this county as if it's in glory. I'm happy, Madam Cherera, the judge. You, Chelele, Chelele, not Cherera. Cherera is the other one. Madam Wanjiku Chelele, and your assistant, Madam Gadani. Gadani, am I putting it rightly? Madam Gadani, you people, you have made us proud because you are very social, you danced with us, and we felt like you are part of this society. So with those few remarks, Tharaka Nithi people, I promise that your senator will be available. And I always said that this is not a senator that will run away from you. Mimi ni senator wa mahustler. Senator wa nini? Any other time when you need your senator, please call me. My number is always open. Text me when you want. I'll be available for everybody, and I will make sure that my services reach each one of every of you. May God bless you for those few remarks. May God bless you.
Asante, asante sana Mheshimiwa Senator. Tumpigieni makofi mengine tafadhali. Amezungumza vizuri, na pia nataka nitambue kuwepo kwa aliyekuwa anang'ang'ana naye Mheshimiwa Paul Mugambi ako hapa. Salimia watu, asante sana. Ni twaromba kura tugire twokira tene tukathure Muthomi Njuki tibu? Ibokire? Bokire tene? Bwaringa kura? Bwaringira Muthomi wa Njuki? Ukaina, turaukire tene, turaukire tene, turaukire tene, twathura Muthomi, turaukire tene, turaukire tene, turaukire tene, twathura Muthomi. Asante. Tukifika hapo, mgeni wetu wa heshima na wageni wote ambao wamefika hapa siku ya leo, nataka unikubali sasa nimwite kigogo, Senior Counsel, Mheshimiwa GG Murugara, mbunge mteule wa Tharaka Constituency.
Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you, MC. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, the Governor of Tharaka Nithi County, the Deputy Governor, Your Excellency Muthomi Njuki, Deputy Governor Muisraeli, wa Bishop, the Catholic Diocese of Meru, my Lady Justice Cherere, and the Chief Magistrate, Your Honor, the security team led by the County Commissioner, my colleagues in Parliament, the Honorable Senator Mwenda Gataya, the woman representative, Honorable Susan, and my colleagues in The National Assembly, Honorable Pato and the Honorable Kareke Mbiuki, watu wa Tharaka Nithi wote, amjambo. Amjambo tena. Mine, not a lot. First and foremost is to congratulate you, Your Excellency. It has been grueling. I know what we've all gone through. In spite of that, we can wear a smile and say God is good. Congratulations on my own behalf, on behalf of the people of Tharaka. Some of them are here, others are down at the constituency. And on behalf of my own family, part of it, I came with my wife. She said she'll say congratulations herself. Can you please come? You know, these people, bojire na ekuru benu, ona niunde na moka. Ye? Tafadhali, wasalimia dakika, nusu dakika.
Thank you. My name is Gateria Getonga. I want to say congratulations, Your Excellency Governor Muthomi Njuki. I worked with you for about 2 years when I was in the County Public Service Board, and I know you can deliver. Thank you so much. I know my brother here, Deputy Governor. I got in. He was part of the group that interviewed me at Chuka to join the Public Service Board. He is a good man. Thank you so much. Be blessed.
Aya, thank you very much. Wacha tu niseme kidogo. Tumetoka siasa na Mungu amekuwa nasi. Tulikuwa tunaomba, tunaombea kila mmoja wetu. Especially sisi tulikuwa familia ya UDA na Kenya Kwanza. Unajua mambo yetu chetu kilikuwa motoni. County Commissioner ameconfirm saa hii vile alikuwa anatufanyia. Tulikutana yeye Gatunga na I tested a bit of his medicine. Absolutely at Gatunga. But God is good. We are here today to celebrate the victory of His Excellency Muthomi Njuki. Your Excellency, today we are doing a wedding. However, ahead of us is the marriage. This is what they say. A wedding is a one-day affair. And once it passes, it becomes history. It cannot be repeated unless in drama. A marriage is a lifetime experience. What is more important between a wedding and a marriage, they say, it's actually the marriage. Because that is what will last a lifetime. As we speak today, you have an expanse of 5 years ahead of you to work for these people. You've given us your blueprint. I have listened to it carefully. I did not even doze. I did not even have a wink. I listened to you. You've elaborated what you have for this great county. Mine is to wish you well and urge you to please carry on and execute each and every letter and spirit you put in that manifesto. I know there are reservations. It's common with human beings that you are doing your last term. And as a last timer who has confessed that he may not have a lot more to do after that, especially as a governor, there are reservations that Muthomi may not deliver. And therefore, he needs strong checks and balances. What I know for sure, as your name is a bee, you work like a bee. You are a worker, you are a person who sets out to do something and will not turn back until that thing is accomplished. I know for sure this blueprint you've given to us is going to be accomplished, and it's going to be a manifestation of your legacy to this great county. Mine, as a second-timer member of parliament, is to wish you the very best and offer myself to you and your government, the government you're coming to inaugurate, that I will do the best I can to assist you.
Whether here in the county, whether in Nairobi in the Legislative Assembly, or even with the Nairobi Executive, so that in case you require any assistance from me, I commit myself before this multitude that I will offer myself to assist you to achieve your goals. Your Excellency, you also have a very good team of members of parliament who are based in Nairobi, the five of us. And we assure you, we are now going to join hands with you. And as the woman rep has said, you are our leader, especially in all Tharaka Nithi County matters. We will hold you by the hand. We will definitely work as a pack of wolves, a pack of whatever it is, or even a pride of lions, so that we are able to hunt together. We must make Tharaka Nithi great, and this is the time. Any other time may be a fallacy. So we are available to work with you as a pride of lions so that we hunt together and bring the ant home. Finally, to my great people of Tharaka Nithi, tumeshinda saa hii, serikali inaendelea kutengenezwa na tuko na president elect. Yule tulichagua sisi wenyewe. All of you here voted for William Samoei Ruto. When we are here today, we know that that gentleman has gone through great tribulations. Everything has been thrown on his way, every hurdle. It's only that this provincial administration, which is here, cannot confess. They didn't even want to go anywhere where he was. But unfortunately, and it was totally unfortunate, it didn't work that way. It has worked in favor of him and God, because God had chosen him. That's more hurdle in the Supreme Court. I'm happy to see my judges here. We have one of the best judiciaries in the country. Believe you me, it will be handled properly, it will be done well, and we will come out of it victorious. In the name of the Lord, we will be victorious. Ours is to pray for him. Pray for William Samoei Ruto. Pray for his family. Pray for the country. Pray for UDA, Kenya Kwanza, and all leaders, so that God may continue to lead us in his ways. With those many remarks, Your Excellency, God bless you. And your wife is here. I recognize her. I recognize Mrs. Mwisraeli. These are the people who make you do the work. Believe you me, without them, I have the experience, so I know you too have that experience. God bless you. Serve the county well. We are there for you. Thank you very much.
Asante, asante, asante mjumbe wetu Senior Counsel Gigi Murugara akimpongeza Mheshimiwa Gavana na kumwamkua pia askofu. Tukifika hapa sasa, kwa ruhusa yako mgeni wetu wa heshima, tuko na mjumbe ambao umepiga safari ya miaka 10 na bado mnaendelea. Naomba sasa tumkubali mjumbe wa Chuka Igamba Ng'ombe Patrick Munene aka Pato wa Kithomo. Karibu sana mheshimiwa.
Thank you, thank you. Thank you, MC. Bwana Yesu asifiwe. Tumukumia Yesu Kristo. Niseme His Excellency the Governor Muthomi Njuki, mama yetu Mrs. Muthomi, I also call her my mother, the Deputy Governor Bwana Muisraeli, my friend and your wife, my Lordship the Bishop of the Catholic Church Meru Diocese, our people from the judiciary, our county commissioner ambaye have proved today ni mtu ameokoka vile ananiambianga, ikifika kuongea ukweli anasema ukweli yote. Senator wetu Gataya Mwenda Mofaya, mama yetu Susan Ngugi Mwindu, Bwana Murugara na rafiki yangu my senior Kareke Mbiuki, na nimerudia tena rafiki yangu and my senior, all MCAs elected seated here, the clerk of the assembly, the speaker Bwana DJ Baya, the clergy wote, the governor's family, the deputy governor's family seated here, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nimukenete umuthi? Nimukenete? Kwina nthaka irari bare ya gavana wocha giti ntisi goka amiandikitwe ke captain wa metho itagwa Njeu. You know, I noted him from the time I came here. Ukisimama tu anafurahi sana. Asante sana Bwana Njeu. Mbuge machifu wetu pia ambao tumefanya kazi nao vizuri. And Tumetu, it's a good day today. I want to congratulate the governor, Muthomi Njuki. Governor, we have walked a journey with you. Najua umepata shida nyingi, but the good thing, I know you well, and I've always known the person they want to paint you is not what you are. Because I've worked with you in CDF, I've worked with you as a personal assistant, I've worked with you as your chairman for the launch committee, I've worked with you as a secretary to your CDF, and I know you. Mimi leo sijakuja hapa kukuambia vile utafanya kazi. Niko hapa kuambia wananchi, I know Muthomi is a worker. Tunajua mahali Muthomi ametoa hii county kama Tharaka Nithi. Si zote tunajua hivyo? Si tunajua mahali tulikuwa na mahali ametufikisha. So governor, mimi nimekuja to wish you well. Because I know with you, this county is in very safe hands. Very safe hands. And you picked a good deputy. You know, hakuna kitu mzuri kama kufanya kazi na somebody who is jovial. Wakati uko na pressure, unakutana na Muisraeli inaisha. Wakati umesumbuka sana na pressure, unajua hata kwa siasa ukikutana na Muisraeli pressure huwa inaisha immediately. So you also picked a good deputy and a God-fearing man, which is very important. Nataka kusema this county belongs to God. Hii ni county ya Mungu. Wakati tulikuwa na pressure ya siasa sana, there's a verse in the Bible that really guides me. I think it's Second Chronicles, I don't know, 2017, that says, stay still, don't fight, and take your position and see the victory God is going to give you. God has given us victory because you stayed calm. You took your position. And now the most important thing is to keep that position. And that position is closer and nearer to God. That is the position. Mimi sina mengi ya kusema. It's a good day for this county. Ile kitu nataka kusema ni siasa imeisha, and we don't have winners and losers in this county. It was a competition of ideas. Na ukiona kila mtu alisimama kuomba kiti, had something he wanted to do to the people. Hakuna mtu aliomba kiti kama alikuwa na ubaya na hii county, ama constituency, ama ward. So we need to bury the hatchet. We need to put that in the past na tujenge Tharaka Nithi. Ama mnasema nini? Tunakubaliana hivyo? Na niliona watu siku ingine wakiuliza whether this county meets ama viongozi hukutana wa hii county. I went to confirm to you, the day we left Karen after the deputy president was announced as a president-elect, Governor Muthomi Njuki summoned us as members of parliament. And we have already had our first meeting as leaders of Tharaka Nithi. Watu wetu, even our memorandum that we want to present to the president-elect is ready. We have already elected our leader in the county. We've seen that as a team, we will be led by Governor Muthomi Njuki. And at Nairobi, we have our son, Kithure Kindiki, who will hold our hand when we come to Nairobi. Tunaelewana? Na tunaendelea kuombea ile kesi iko kotini iishe, kwa sababu tunajua hiyo kesi ikiisha, Tharaka Nithi tutakuwa pale kwa ile serikali. Na tunaendelea kuombea Rais wetu William Ruto akichukua usukani wa hii nchi, akumbuke Tharaka Nithi, na the only way and best way he can remember us is giving us the first ministerial position since independence. We have the candidate. The candidate is qualified. The candidate is none other than Professor Kithure Kindiki.
He is qualified and he has worked for it. It won't be such a big favor. He has worked for it. Even as we sit here, he is also working for it at the Supreme Court. Ya mwisho, Governor, nimekusikiza ukiongea na saa zingine nilikuambia ukuwe unaniruhusu naongelesha watu si kama mjumbe, kama your personal assistant. I can tell these people, hiyo maneno Njuki amesoma hapa atafanya. Mauntu mau athoma akarutha, nimukumbitikia? Because I know you do them. Na tunataka kukuhakikishia, Governor, we'll support you as you work for this county. We'll support you, we'll stand by you, na pia sisi kama wajumbe pia tutafanya kazi. Because all leaders must work for a county to work. County Commissioner, najua umesikia vile the women rep amesema, but nataka kushukuru Governor. Wakati tulikuwa tunatafuta mahali ya kujenga ofisi za County Commissioner, the county government gave us land na tukajenga. So Governor, asante. When we wanted to put up a Huduma Center in Kathwana, the governor gave us land. And we have a Huduma Center in Kathwana right now. So ile kitu imebaki, County Commissioner is not talking anymore. Is us sitting down as leaders na tuone vile tutafanya, because you are all leaders and the leaders need to sit down in a round table and agree on what to do. So very Governor will request you and the County Commissioner, call us as leaders. We see what we can do about the County Commissioner relocating to Kathwana, because I know it's a process, so many things need to be done. But I know we'll have a sitting as leaders and we'll sort that out. County Commissioner, mimi nataka kushukuru pia na kuambia hao chiefs kama vile governor alisema that sisi ni marafiki. Hawa chief wako, wacha nikwambie story, County Commissioner. Hata kama mlijaribu kuwaweka pressure kidogo, hawakuwa na wewe. You are on your own. Unajua ni vizuri nikwambie ukweli. Hawa chief hawakuwa na wao, you are on your own. Hawa wakitoka mkutano kwako lazima wakuje kwetu. Because they know we are their leaders and we work for people. So machifu, nataka kuwashukuru because of that wisdom. Mkifika ile pande mnakubali, mkifika hii pande ingine mnasema Tharaka Nithi kwanza. That's why you failed. Ulikuwa unaomba peke yako. So machifu, nataka kuwashukuru sana. Nataka kuwashukuru machief because you choose what is best for this county. Na County Commissioner tunakuambia asante even for attending this function. It's a great honor. It is the first show of unity in this county that we have a county commissioner and the whole security team seated here today. It's a great honor. Na tunashukuru sana. Mimi nataka kumalizia hapo. Seme governor, kuna wakati ulikuwa unaongea ukasema I know members of parliament wanataka kiti ya governor, nikaona ukiniangalia. Hapana, mimi usiniangalie, kuna wengine. Unajua niliona ukiniangalia ni kama mimi nataka. Eh? Mimi niko, eh? Unajua niliona governor anaangalia, ananiangalia. Hapana governor, mimi niko na kazi nyingi ya kufanya hapa Chuka Igamba Ng'ombe. We have started so many projects that I would wish to see them actualized. Lakini hiyo wakati ikifika, hatutaki kuongea siasa. God will show us direction. Asante sana, may God bless you all.
Aya, asante sana Pato, Mheshimiwa Pato wa Kithomo, kwa mazungumzo yako ya busara. Tukifika hapo, tuko na kigogo mkongwe wa siasa katika Tharaka Nithi County, na ni baba yetu na ni baba yao. Nataka tumwalike Mheshimiwa Kareke Mbiuki aka Baba. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana, our MC. Our chief guest today, His Excellency Muthomi Njuki, our Governor of Tharaka Nithi County, together with your lovely wife and family. His Excellency the Deputy Governor, Mheshimiwa Muisraeli, Our Lordship the Bishop of our Catholic Church, the Reverend Salesius Mugambi, together with the members of the clergy, our team from the national government,
Headed by our county commissioner, the members of the judiciary, headed by our Lady Justice, together with the magistrate, my colleague leaders, I can see members of parliament, our senator, our MCA, our speaker, na antu betu bonde ba Tharaka Nithi County. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nione mkono, nione salamu ya baya baba baya baya. We are trying to graduate away from the politics. Muntu au tumite turauga tiga tuonanie salamu wa tuonesane salamu na kadhalika. But today we are gathered here today in this gracious occasion to witness the inauguration of our friend, of our brother, Mheshimiwa Muthomi Njuki as the governor wetu wa Tharaka Nithi County, together with his able deputy wa Kigoco, na tukiwatakia kila laheri as His Excellency the Governor start his second term. We are here in solidarity with you, Your Excellency, together with the government which you are about to form, and we are plenty sure and confident that yours is a win-win situation. You are able to deliver during your first term, and I'm plenty sure during your second term, you'll be able to accomplish all what you have taken through. Sisi, we are witnesses. Tumejionea. I had an opportunity of working with you, I had an opportunity of being a member of parliament, where we worked closely. We worked together nikiwa, ukiwa my counterpart from Chuka Igambang'ombe. We had a very close working relationship. Ukiwa governor wetu wa Tharaka Nithi County, we teamed up together. And courtesy of teamwork, vile tulishirikiana pamoja na wewe, pamoja na wale viongozi wengine wote, you have been able to accomplish a lot within Tharaka Nithi County. And no wonder the people of Tharaka Nithi County voted you with more than 70% of the vote cast in Tharaka Nithi County. That is no mean achievement. Antu betu ni baugire riu ni metho, na tulitumia metho kuona ile kazi umefanya. As the leaders, we want to give you one assurance that we are going to team up together kenda turutira antu betu ba Tharaka Nithi County wira. And like my way my colleagues have said, we are already at our inaugural meeting. Tumeketi chini na tumejipanga.